Kule niliweza kufika kwa sababu Yusuf Bakhresa alikuwa ni mtu ambaye pia anapenda vijana waweze kufika mbali, yes.
Mbali.
Na alishauriana na mtu mmoja aitwa Zamunda. Kwa hiyo baada ya kushauriana na Zamunda akaambia basi sisi tunamtaka Mrishongasa. Na kipindi hicho alikuwa Rais Jakaya.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa na Jakaya pia alishiriki mimi safari yangu kuweza kufika kule. Kwa ni watu ambao mimi nawashukuru mpaka kesho kwa sababu walijua mchango wangu, walijua thamani yangu, wakaweza kunipa nafasi kwa sababu Watanzania tulikuwa ni wengi ambao tungeweza kwenda kule, lakini ni bahati tu ambayo ilitokea kwamba mimi niweze kwenda. Yes.
Mara ya kwanza unatoka mwalimu anakuambia vaa jezi, unaingia unacheza dhidi ya Manchester United. Kwako ulijisikiaje?
Nilijisikia furaha kwa sababu nilijua naenda kutengeneza historia nyingine ndani ya maisha yangu, naenda kucheza na timu kubwa katika na ni mtu ambaye nimeweza kuchukuliwa kwenda kucheza tu ile mechi pia afu na kurudi. Kwa hiyo ni kitu ambacho niliweza kushukuru sana kwa sababu waliniaminisha na walinipenda Watanzania wengi, wakanipa nafasi kwenda kule. Kwa hiyo shukrani zangu ndo kama hiki kituo nilichokianzisha.
Uko nacho cha Enjoy Soka. Kasi yako uwanjani ilikuwa inasababishwa na kitu gani?
Kasi yangu uwanjani yalikuwa ni mazoezi binafsi, kwamba najua programu ya mwalimu ipo vipi, kitu gani ambacho sina, namwangalia mpinzani wangu kuna kitu gani ambacho ananizidi. Sababu kipindi hicho nilikuwa nacheza na Said Maulidi, na Said Maulidi alikuwa anaitwa SMG. Kwa na mimi sina speed, kwa hiyo nikawa natafuta speed nje ya uwanja. Baada ya mazoezi yakiisha tunaondoka lakini Mbuna tunakimbia Odiweki mchana tunarudi. Kwa hiyo unakuta watu machizi soka machizi nini, lakini unajua kitu gani ambacho unakipata.
Unacho.
Yes. Kwa hiyo mara ya mwisho nikaja kujaribu mbio za na Said Maulidi, ilikuwa sehemu Kirumba, yes. Siku hiyo nikawa nimemshinda. Kwa hiyo kutoka hapo akaniambia sasa hivi kweli uko fit. Kwa hiyo kuanzia pale nikajiona sasa mimi kweli sasa na speed, kwa sababu aliniaminisha kwamba speed yangu iko vizuri. Yes.
Sawa, sasa hivi Young Africa wana Dennis Nkane. Wewe ulimkabidhi jezi nambari 16 ambayo unaivaa Young Africa. Nini kilikushawishi ukasema hii jezi namkabidhi Dennis Nkane?
Dennis ni mchezaji mzuri. Sema nafasi imekuwa ni ndogo kwake kuweza kupata katika kikosi cha Yanga, lakini ni mchezaji mzuri sana sana. Na kikubwa anatakiwa atulize akili na kujua timu aliyopo kwamba ni kubwa. Kwa hiyo timu kubwa siku zote inahitaji ushindi kila siku. Kwa hiyo na yeye sio kwamba hawezi kuleta ushindi, kwa sababu hata mechi za FA mwaka jana mwaka juzi anacheza na Coast, yeye ndo alirudisha goli. Kwa hiyo sio kwamba ni mchezaji mbaya, kwa sababu hajaonekana kiwanjani, lakini siku akionekana uwanjani anaweza akafanya kitu kikubwa zaidi.
Wewe umecheza Afrika ya Kusini Ngassa, na Young Africa msimu huu walikuwa na mchezo wa robo finali dhidi ya Mamelodi Sundowns, walifunga bao ambalo lilikuja kuzua gumzo zaidi Afrika. Afrika Kusini mazingira yake na umecheza ligi kuu ya Afrika Kusini, kwako uliyatafsiri vipi? Lakini pia goli lile ambalo lilifungwa na Stephane Aziz Ki kwako ulilipokeaje wakati ule na ilikuwa ni ya aina gani? Yani ulijisikiaje baada ya Young Africa kuona wanafunga bao lile ambalo lilikuwa peleka nusu finali, lakini inaonekana kama vile wamenyongwa bao lile?
Yote kwa yote yale yani niseme keshatokea, na mwamuzi wa mwisho ni referee. Kwa hiyo referee ndo na maamuzi yote. Kwa hiyo sisi sote tukicheza tunaheshimu maamuzi ya referee. Yale yashapita. Kwa hiyo hata Yanga wakasema wawaze yale yaliyopita, hata ubingwa asingepata. Kwa hiyo yale